Karibuni katika kipindi cha upendo kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 2025, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele wakituambia mwekezaji mpya mwendo kasi kuleta haueni, habari iko kurasa wa pili. Bundi wa migogoro ajenga kibanda NCS alama geuzi, habari iko kurasa wa 4. Wajumbe noma wanoa vifyekeo, habari iko kurasa wa 3. Daktari Doto Biteko ataja mbinu kulinda amani wakati wa uchaguzi, habari iko kurasa wa 4. Na maiti zashikiliwa kwa kusafirisha dawa za kulevya, habari yake iko kurasa wa 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Zanzibar Leo kurasa za mbele wakituambia vita dawa za kulevya nchini ya shika kasi, habari iko kurasa wa 3. Barabara mpya wafunguliwa fursa wakazi wa Fumba, habari iko kurasa wa 15. Daktari Doto Biteko wataka wanahabari kufanya kazi kwa weledi, habari iko kurasa wa 2. Mafuriko ya Texas ni mipango ya Mungu, yasema ikulu ya Marekani, habari iko kurasa wa 4. Wanaodaiwa kumuua Sheikh Haidar Jabiri waswekwa rumande, habari iko kurasa wa 8. Na uingiaji watalii waongezeka kwa asilimia 30, habari iko kurasa wa 3. Zanzibar Leo katika michezo na burudani wenyewe wakituambia bingwa wa Zanzibar soka la wanawake kujulikana leo, habari iko kurasa wa 22. Na Taifa Stars kambeni Misri kujiandaa na chani, habari iko kurasa wa 22. Simba Sports Club kuweka kambi kwa mafarao, habari iko kurasa wa 22. Tanzania iko tayari kuandaa chani, naibu waziri, habari iko kurasa wa 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Nipashe kurasa za mbele wenyewe wakituambia wanne mbaroni kwa tuhuma za mauaji ya mwalimu, habari kwa kurasa wa 4. Vigezo vya ani kwa wanaojiunga na mafunzo rubani, habari kwa kurasa wa 4. Mbinu mpya dawa za kulevya bayana, habari kwa kurasa wa 3. Na Daktari Doto Biteko aonya upotoshaji na uongo kuelekea uchaguzi mkuu, habari kwa kurasa wa 4. Aliyepasua daraja la kwanza kidato cha 6 afunguka, habari kwa kurasa wa 3. Kenya hali bado tete, Ruto atoa onyo kwa Gen Z, habari kwa ukurasa wa 11. Na katika michezo na burudani Nipashe wanatuambia Rashford ya polwa jezi, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Sports Club ya watoa hofu mashabiki ukimya wao, habari kwa ukurasa wa 22. Na Dar es Salaam Yanga Afrika tuna deni kubwa kimataifa, habari yao iko ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa za mbele wakituambia DCEA yaonya maiti kutumika dawa za kulevya, habari kwa ukurasa wa 3. Mwalimu auawa akienda kuuza nguruwe, habari kwa ukurasa wa 20. Daktari Doto Biteko uchaguzi mkuu usigawanye, habari kwa ukurasa wa 2. Aimiza habari kwa weledi uvumilivu wa kisiasa. Samia agiza kalamu zilinde amani, Kabudi ataka uzalendo, habari yao iko ukurasa wa 2. Ujerumani yaipa Tanzania bilioni 79 za maji mali asili, habari iko ukurasa wa 3. Na katika michezo na burudani habari leo, gwiji la habari Tanzania wakituambia Abdu atoboa asili ya kubomu ya Kombolela, habari iko ukurasa wa 21. Aishi Manula arejea Azam FC, habari iko ukurasa wa 22. Utulivu waipeleka Stars Misri, habari iko ukurasa wa 22. Na maandalizi chani yakamilika, habari yake iko ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika wajazwa manoti, habari iko ukurasa wa 22. Gazeti la Uhuru ndo nakwenda kulikamata hapo huku kurasa za mbele wakituambia Daktari Doto Biteko akemea habari za uchochezi, habari iko ukurasa wa 4. Na mwanafunzi atuhumiwa mauaji ya mdogo wake, habari iko ukurasa wa 10. Uhuru katika michezo na burudani wakituambia Stars ya chola ramani ya ushindi chani 2024, habari iko ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika kufanya usajili bab kubwa, habari iko ukurasa wa 22. Manula arejea Azam FC, habari yake iko ukurasa wa 22. Gazeti la Majira ndo nakwenda kulikamata hapa huku kurasa za mbele zikituambia Tawila ni kosa ya kisheria kwa mtoto kushiriki katika michezo ya kamari, habari iko ukurasa wa 15. DCEA yakamata shehena dawa mpya za kulevya, habari iko ukurasa wa 4. Kampeni Samia Legal Aid yaleta matokeo nchini, habari iko ukurasa wa 4. Na Pula yazidi kutoa ajira za buni, habari iko ukurasa wa 4. Ujerumani yaipatia Tanzania msaada wa bilioni 78.56, habari iko ukurasa wa 4. Majira katika michezo na burudani wenyewe wakituambia Dar es Salaam Yanga Afrika yazoa milioni 262.5 SportPesa, habari yake iko ukurasa wa 22. Taifa Stars yapokelewa kwa kishindo Misri, habari iko ukurasa wa 22. Dirisha la usajili nchini limeanza rasmi, habari yake iko ukurasa wa 22. Taifa Tanzania ndo gazeti na kwenda kulikamata hapo, huku kurasa za mbele wakituambia mazungu ya unga yaanza kutumia maiti, habari iko ukurasa wa 3. Daktari Doto Biteko aiomba sekta ya habari kuwa mlinzi wa amani, habari iko ukurasa wa 21. Daktari Mwigulu Nchemba, makusanyo ya kodi yameongezeka kwa asilimia 103, habari yake iko ukurasa wa 4. Taifa Tanzania katika michezo na burudani wakituambia Aishi Salum Manula arejea Azam FC akitokea Simba Sports Club, habari yake iko ukurasa wa 22. Stars ya kwea pipa kuiwai chani Misri, habari iko ukurasa wa 22. Azam Media zindua basi jipya la matangazo ya mpira, habari iko ukurasa wa 14. Na katika gazeti la Jamvi la Habari kurasa za mbele wakituambia habari ni nyenzo ya amani, Daktari Doto Biteko, habari iko ukurasa wa 4. Kilo 371,092 za dawa za kulevya za kamatwa DCA, habari yake iko ukurasa wa 8. Dar es Salaam Yanga Afrika ya lamba 262.5 kutoka SportPesa, habari iko ukurasa wa 22. Na chani mambo yazidi kupamba moto, habari iko ukurasa wa 22. Kazi iendelee, gazeti la Wamachinga ndo nakwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia zaidi ya miradi 1000 ya maji yaendelea kutekelezwa nchini ya Uwezo, habari iko ukurasa wa 2. Tanzania yapokea msaada wa bilioni 78.6 kutoka Ujerumani, habari iko ukurasa wa 2. Maiti zatumika kubeba dawa za kulevya, habari iko ukurasa wa 4. NMB Save the Children wazindua programu ya ujuzi, habari iko ukurasa wa 4. Daktari Doto Biteko, vyombo vya habari kama maji haviepukiki, habari iko ukurasa wa 4. Wa Machinga katika michezo na burudani wakituambia Hussein Abeli mbioni kutua Singida Black Stars, habari yake iko ukurasa wa 22. Mangalo wa kutua Mtibwa Sugar, habari iko ukurasa wa 22. Na Dar es Salaam Yanga Africa Singida Black Stars kumjadili Israel Patrick Mwenda, habari yake iko ukurasa wa 22. Kijili mbioni kutua KMC, habari iko ukurasa wa 22. Na Tanzania yetu kurasa za mbele wakituambia Mwabukusi afichua madudu ya uchaguzi mkuu 2020, habari iko ukurasa wa 4. Daktari Doto Biteko, vyombo vya habari msingi wa amani, uwajibikaji katika uchaguzi mkuu 2024, habari iko ukurasa wa 4. Viongozi wa dini wapewa dhamana kulinda amani kuelekea uchaguzi mkuu, habari iko ukurasa wa 3. Uelekeo kurasa za mbele wakituambia Ruto nitatumia mbinu zote kuleta amani nchini Kenya, habari iko ukurasa wa 8. Vita vya Gaza, Trump Netanyahu uso kwa uso tena, habari iko ukurasa wa 9. Makubwa dawa za kulevya sasa zasafirishwa kwa maiti, habari iko ukurasa wa 8. DCA ya nasa tani 37 za dawa za kulevya, habari iko ukurasa wa 9. Mbaloni kwa tuhuma za kumuua mpenziwe, habari iko ukurasa wa 8. Na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan awapa ufadhili wanafunzi 50 ni masomo ya sayansi sabati kusoma vyuo vikuu maarufu duniani, habari iko ukurasa wa 4. Wanasayansi wa Tanzania wang'ara duniani kwa tafiti, habari iko ukurasa wa 8. Ujerumani yaimwagia Tanzania bilioni 78.58, habari iko ukurasa wa 3. Katika michezo na burudani, uelekeo wanatuambia Stars ya paka mbeni Misri, habari iko ukurasa wa 8. Chani Mkude ametimia Dar es Salaam Yanga Afrika, habari iko ukurasa. Chama Mkude ametimia Dar es Salaam Yanga Afrika, habari iko ukurasa wa 8. Simba Sports Club msimu ujao mtatambua kupeta klabu bingwa hadi mzunguko wa kwanza, kupeta klabu bingwa hadi mzunguko wa kwanza ni katika gazeti hili la Uelekeo katika michezo na burudani. Aishi Salum Manula arejea rasmi Azam FC, habari yake iko ukurasa wa 22. Mwanahabari ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa, huku kurasa za mbele wakituambia sekta ya habari ni nyenzo muhimu, Daktari Doto Biteko, habari iko ukurasa wa 8. TBS yakaribisha wadau kuthibitisha ubora wa mifumo, habari iko ukurasa wa 8. DCA yabaini kiwanda cha biskuti kilichochanganywa na bangi Dar es Salaam, habari iko ukurasa wa 3. Na katika michezo na burudani, Mwanahabari wakituambia Shime Twiga Stars itafanya vizuri, habari iko ukurasa wa 22. Mbwana Ali Samatta atoa shukrani, habari iko ukurasa wa 22. Mbwana Makata ajiunga na Polisi Tanzania, habari iko ukurasa wa 21. Kazi kuziba nafasi ya Lameck Lawi Coastal Union, habari iko ukurasa wa 22. Taifa Huru ndo gazeti na kwenda kulikamata hapo, huku kurasa za mbele wakituambia imezeni maelewano na uvumilivu wa kisiasa, Daktari Doto Biteko, habari iko ukurasa wa 3. Ulaya waita wawekezaji kuwekeza kwenye nishati safi, habari iko ukurasa wa 4.
DCA yakamata kiwanda cha kutengeneza biskuti za bangi, habari kwa ukurasa wa pili. The Guardian ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia Rift Valley now linked different mosquito genetic population, the news is on page 4. DCA suspect use of carpets in drug trade, the news is on page 2. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 2025. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.